Hii ni Ayo TV na bado tuko eneo la tukio, mahali ambapo kuna tukio limeripotiwa tangu juzi kwamba marehemu Ndalahwa Mashauri ambaye alikandamizwa na mawe wakati akiwa kwenye shughuli zake za uchimbaji. Zoezi limeendelea na taarifa za sasa hivi ni kwamba tayari mwili umepatikana, lakini kwenye exclusive interview tuko na mtoto wa marehemu. Kaka, pole sana.
Asante.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Doto Ndalahwa, mimi mtoto wa marehemu.
Ulikuwa na matarajio yoyote ya kuona mwili wa mzee?
Kwa kweli ilivyokuwa, yani mpaka nilikata tamaa hata jinsi ya kupata mwili wa marehemu. Lakini nashukuru Mungu tu umepatikana.
Ndio. Yeah, kwa hiyo sasa hivi kitu gani ambacho labda mtafanya kama familia?
Sisi kama familia tumeona tu bora mzee azikiwe hapa hapa tu, maana ameharibika sana. Kwa hiyo hamna namna nyingine.
Wewe ni mtoto wangapi wa mzee?
Mimi mtoto wa pili.
Basi pole sana kwa msiba.
Asante, shapoa.
Sote tumemshuhudia marehemu ameshatoka kwenye ule udongo. Tunapofika masuala kama haya, basi wataalamu wa afya ndio wanaosimama sasa kuendelea na taratibu zingine. Wametueleza kwamba mwili tayari umeshafikia hatua ambayo sio nzuri na hatutaki kuuchelewesha sana. Lakini vile vile hapa hatuwezi kuona kwa sababu namna ulivyo tunaweza tukaleta madhara mengine kwa watu wengine pia kushtuka na nini. Kwa hiyo sasa hatua zinazofuata ni mwili huu tutatoka hapa utaenda kwenye taasisi zetu au vituo vya kutolea huduma za afya, utasafishwa, utawekewa tena dawa kama mnavyoona, utawekewa tena dawa ili kupunguza harufu. Lakini kikubwa kimesisitizwa kwamba mwili huu hautaki tena kuendelea kuchelewa kutohifadhiwa au kutompeleka kwenye safari yake ya mwisho. Sote tunajua kwamba eneo hili limekuwa eneo hatarishi kwa muda mrefu sana, na makatazo ya serikali yamekuwepo kwa muda mrefu sana. Lakini ndugu zangu, tunakuwa muda mwingine tunafumba macho, hatutaki kusikia. Na nimeshuhudia siku ya leo, hata jana nikawa naambia kwamba leo usiku watu walikuwa wanapanda humu, wanapanda. Si unakumbuka siku ile nimesema kisifanyike chochote, wamebeba michanga yote, mifuko yote. Mimi naambieni tu ndugu zanguni, wazi, si ndio? Wazi na ukweli, si ndio jamani? Nilisema siku ile kisifanyike chochote. Wametoa mifuko yote hapa kote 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 usiku. Walikuwa wanakuja hapa usiku, wanatembea kama hivi wanyama hivi, wana crawl hivi, na picha tunazo. Nasema hivi, mahali hapa sio salama. Hapatakiwi mtu yoyote kupandisha mguu wake hapa. Nimeeleweka? Sisi serikali tuna macho muda wote. Tuna vyanzo vyetu vya taarifa. Tusije tukajikuta tunaingia kwenye matatizo. Huku chini huku kote kuko wazi, kote huku unapanda mpaka kule juu kabisa kule. Na nyinyi wenyewe mmeniambia na mkaniambia mkuu wa wilaya, hata ukitembea na urefu wako ukiweka na mkono hivi bado unapita, kuna njia chini. Sasa ndugu zanguni, niseme jambo moja. Mahali hapa sio salama tena kwa maisha yetu. Kama makatazo mengine yalivyopita, narudia tena mimi mkuu wa wilaya Nyamagana Dr. Nyimbi, mahali hapa ni mahali sio salama kwetu, ni hatarishi. Kwa hiyo shughuli mlizokuwa mnazifanya hapa zisifanyike tena. Nimeeleka wanazengo wenzangu? Shughuli tulizokuwa tunazifanya zisiendelee tena. Mahali hapa ni hatarishi, hapafai.